Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Habari za wakati huu?
How is the time this morning?
Mbona mmenyamaza vipi?
Why are you so quiet? What's wrong?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Binafsi nina furaha ya kutosha katika moyo wangu
I am very joyous in my heart
kwa sababu nimerudi tena nyumbani.
because I've come back home.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Kwa kweli ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu
Surely I have every reason to thank God
kwa ajili ya kanisa,
because of the church.
kwa sababu nimeliona kanisa
Because I've seen the church
likitembea pamoja
working together
katika roho moja,
with the same spirit.
na kwa kweli kuna mambo ambayo leo yanafanyika hasa katika maisha yangu,
And surely there are things that are taking place in my life.
wakati mwingine vigumu hata kuyaelezea.
At times it's very difficult for me to talk about them.
Wakati naondoka hapa mwezi wa 7,
When I left in July,
nilikuwa na mashindano makubwa sana katika moyo wangu,
I had so much struggling in my heart,
na hasa katika tu hali ya kawaida ya mwili,
especially concerning the normal way of the flesh,
kwamba ninaondoka ninaacha familia mahali hapa,
that I'm leaving while leaving my family in this place.
na sikuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya familia,
And I had not prepared well because of the family,
kwamba ninaondoka nimeacha 1, 2, 3.
that I'm leaving and I have left 1, 2, 3.
Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana,
Surely it was very hard.
lakini ndani nasikia tu nenda.
But inside I felt like going.
Namshukuru mke wangu, wakati namwambia naondoka,
I thanked my wife, because when I told her that I'm leaving,
na hali akijua hali ya pale nyumbani,
while knowing the condition at home, she agreed and told me to go with a pure heart.
akaniambia nenda, kwa moyo mzuri kabisa. Wakati nimeondoka nikafika mahali pale Mbeya,
As I left, I reached in Mbeya,
kwa kweli nikamwambia Mungu,
and I told God
nimekuja hapa kuleta nini katikati ya watu wako?
that what have I brought amidst your people?
Mwaka jana nilikuwa kule mwezi wa 8,
Last year I was there in August.
nilikuwa na muda mwingi sana kwenda kwa kila mtu kumuona, kumtia moyo, kufanya mambo haya na yale,
I had much time to visit each and everyone to encourage them doing this and that.
lakini kipindi hiki tofauti sana.
But this time it was very different.
Nilikuwa na muda mwingi sana
I had a lot of time
wa kukaa mahali faragha
to sit in privacy, telling God,
nikumwambia Bwana, na nipatie jambo kwa ajili ya watu hawa.
give me something for these people.
Maana unaweza kwenda kwa mtu ukamkuta kweli ana shida,
Because you can go and visit a person and find that he or she is having a problem.
lakini usiwe na majibu ya shida alionayo.
But you may fail to give answers to the problems she is having.
Maana unaweza ukakuta mtu ana njaa,
Because you may get the person is having hunger, you may give the food.
ukampatia chakula, utakuwa umemsaidia.
You won't be helping.
Lakini kumtembelea mtu mwenye njaa
But visiting a person with hunger
alafu ukamwacha na njaa yake,
and leaving that person with the same hunger,
afadhali usingekwenda kumuona,
it's better if you did not go.
kwa sababu akikuona anajua amepata msaada
Because once she sees, he or she knows that she has got
kwa shida alionayo.
to the problem he is having.
Kwa hiyo ilinikia ngumu sana.
Hence, it was very difficult.
Nilipofika muda mrefu nilikaa nikatulia.
I went there and sat for a long time.
Nikwambie, kwa muda mchache ambao nimekaa,
I tell you, for the short time that I've been there,
kuna vitu vingi sana Mungu ameshughulika na moyo wangu kwa ajili ya mahali pale.
there are many things that God has worked in my heart because of that place.
Na hata nikisimama nikizungumza maneno machache,
And even if I stand and speak a little,
nahisi kuna jambo Mungu anafanya katikati ya watu.
I feel that there's something God doing amidst his people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapozungumza habari ya Injili,
Once you speak about the gospel,
inaweza kabisa ukaizungumza Injili vile ulivyoisikia na vile unavyosikia watu wakizungumza,
you might be speaking of how you have known the gospel and how people do speak about the gospel.
lakini bado haijazaliwa ndani ya maisha yako.
But it has not been gotten in your own life.
Hiyo inawezekana kabisa ukahubiri habari ya Injili ya msalaba
That is possible. You may preach of the gospel of the cross
ambayo ndani yako
that inside you has not worked anything.
haijafanya kazi yoyote. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tunapozungumza habari ya Injili, tunazungumza habari ya maisha.
And as we speak of the gospel, we speak about the life.
Huzungumzi hadithi ya Mtume Paulo,
We don't speak about stories of Apostle Paul.
hatuzungumzi habari za mitume akina Petro na watu wengine,
We don't speak of Apostles Peter and so many others.
lakini hayo Biblia inasema kwamba yaliandikwa
But the Bible says that they were written
ili kutuonya sisi tuliofikia zamani hizi.
so as to warn us living in this generation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama vile Paulo alivyotembea,
Hence, as Paul walked,
kama vile Petro na watu wengine walivyotembea, sasa Mungu anataka sisi leo tutembee katika mtembeo wa kimungu kama mitume walivyotembea.
as Peter and others walked, hence God needs us to walk the same way as the other apostles walked.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hiyo ndio Injili.
And that is the gospel.
Hatukopi na kupesti,
We don't copy and paste,
lakini tunatakiwa tuchukue maisha
but we have to take life.
yale ambayo waliishi mitume
The life that apostles lived,
yawe maisha yetu kwa ajili ya watu wengine.
so that the same life can be ours to other people.
Sasa sio jambo la kuigiza,
It's not something to imitate.
sio jambo la kujifanya unafahamu,
It's not something for you to think that you know.
lakini ni jambo la kumhitaji Mungu anisaidie
It's something that I need God to help
ili nikisimama kwa wingi au kwa uchache
so that as I start in multitude or in few, I may bring answers amidst people.
nilete majibu katikati ya watu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kweli kwa namna hii basi ili nilazimu nikae nitulie sana.
In this way, it gave me time, it asked me to sit and reason.
Nikamwambia Mungu, kwa nini Mbeya?
I asked God, why Mbeya?
Mbeya, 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 Mbeya.
Why Mbeya, Mbeya, Mbeya?
Kwa nini nisiwe Kibanche Banche?
Why should I not go to Kibanchibanchi?
Kwa nini nisiwe Ngoreme Maji Moto?
Why not in Ngoreme and Majimoto?
Kwa nini nimekuja Mbeya?
Why have I come to Mbeya?
Naomba uniambie nini cha kufanya kwa ajili ya watu wako.
I ask you to tell me what to do amidst your people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka niwatie moyo ndugu zangu asubuhi ya leo.
I want to encourage you, my brothers, this morning.
Naweza nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza,
I might not be having much to speak, but I want to tell you, my brother, the time has come.
lakini nataka nikwambie ndugu yangu, saa imefika. Weka chini kila kitu,
Put aside everything.
tumwangalie Bwana.
Let's look upon the Lord.
Kuna jambo linakuja la kutisha.
There's something that is coming amazing.
Kuna jambo la kutisha linakuja katika ulimwengu sasa.
There is something amazing that is coming.
Watu wamegeukia njia zao wenyewe
People have turned to their own ways
na kumwacha Mungu kwa haraka sana.
and they have left God ahead.
Lakini wewe ambaye Mungu amekusaidia
But to you that God has helped you, even to the little point to touch,
hata kwa sehemu ndogo kusikia habari ya ufunuo, hebu weka chini kila kitu, inua macho yako, mwambie Bwana, niko mahali hapa na kuhitaji wewe.
set aside everything. Raise up your eyes and tell the Lord, I am in this place needing you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka nikwambie kitu kimoja asubuhi ya leo.
I want to tell you one thing this particular morning.
Mara zote, mara zote katika maisha ya mwanadamu,
All times in human life,
na hasa kwa mtu ambaye anasema yuko kanisani,
and especially to the person saying that he or she is in the church, the person who says that he is saved,
ameokoka, kitu cha kwanza kupokea habari za Mungu
something that he receives first is God's word, is the flesh.
ni mwili. Bwana asifiwe sana. Yaani kitu chochote kina, yaani unasikia habari yoyote kwa habari ya Mungu,
Once you hear anything concerning God,
lakini kitu cha kwanza kupokea ni mwili.
but the first thing to receive that message is the flesh.
Utanielewa.
You will understand me.
Biblia inasema hivi, wakati Mungu anamwambia Ibrahim,
The Bible says, as God was talking to Abraham,
toka kwenye nchi yako
move from your country
uende katika nchi ambayo nitakuonyesha
and go to the country that I will show you, to be yours.
kuwa urithi wako. Akaondoka yeye, mke wake, baba yake na ndugu yake Lutu.
He left with his wife, the father, and his relative Ruth.
Safari imeanza mahali pasipojulikana.
And their journey began from somewhere not known.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnajua safari ya pale njiani ikaendelea ikaendelea,
You know, the journey continued and continued.
akafika mahali baada ya baba yake mzee Tera kufa pale kwenye Harani,
And as his father got old and died, he buried him.
akamzika hapo. Lakini bado Mungu alikuwa na mpango juu ya Ibrahim.
But still God has had a plan with Abraham.
Akaweka mpango wa ajabu, wafanyakazi wao wa ndugu yake Lutu na yeye wakagombana kwa ajili ya mifugo.
And he set a plan.
The workers started quarreling with Lot's workers.
Hekima ya Mungu ikamjia Ibrahim,
And the wisdom of God came upon Abraham.
akamwita ndugu yake, akamwambia wewe ni ndugu yangu, tazama shida imeanza kwa watumishi wetu,
And he called his relative and told him, you are my relative. You can see that there has rose a problem to our servants.
itatoka kwao itakuja kwetu.
It will move from them and come to us.
Sasa nikuombe,
And I want to urge you,
kabla haijafika kwetu,
before it reaches to us,
mbele yetu kuna bonde,
in front of us there is a valley and there is a mountain.
kuna mlima. Ukienda mlimani, nitaenda bondeni.
If you go to the mountain, I'll go to the valley.
Ukienda bondeni, nitaenda mlimani.
If you go to the valley, I'll go to the mountain.
Ndugu yake akamwambia subiri kwanza.
And his relative said, wait first.
Akashuka akaangalia mlimani,
He went and looked upon the mountain,
akaangalia ni kweli kuna miti,
and he saw trees,
lakini hakuna nyasi za kutosha,
but there were no pastures that were enough, no water that is sufficient, and he set it aside.
hakuna maji ya kutosha. Akaweka pembeni. Baadaye akaenda bondeni, akaangalia bonde zuri
And later on he went to the valley, and he looked to that beautiful valley, having plenty pasture, plenty water.
lenye nyasi za kutosha, kuna maji ya kutosha. Akarudi haraka kwa ndugu yake, akamwambia naenda bondeni.
And he went hurriedly to the relative, and he said, I'm going to the valley.
Ibrahim hakuuliza kwa nini.
Abraham never questioned him why.
Lutu akaenda bondeni, Ibrahimu akaenda mlimani.
Lot went to the valley, and Abraham went to the mountain.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati amefika mlimani, Mungu akamtoa nje juu ya kilima,
As he went to the mountain, God set him outside.
akamwambia angalia mashariki,
And he told him, look east and look the west,
angalia magharibi, pale macho yanapoishia upeo wa macho yako,
where your eyesight will reach.
hiyo yote nimekupatia kwa miliki yako.
Everything I've given you to all.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wakati wameendelea, bado Mungu ana mpango juu ya Ibrahim.
But as they continued, still God had a plan with Abraham.
Alimwambia neno la ajabu sana kwamba sasa Ibrahimu utapata mtoto
And he told him something amazing. And he said, Abraham, you'll get a child.
ambaye uzao wako utakuwa kama nyota au mchanga wa bahari.
And your offspring will be like stars and the sand in the oceans.
Hii habari ilikuwa ni ngeni sana,
This message was very new
kwa sababu tayari Ibrahimu amekuwa mtu mzima na Sara amekuwa mama mzima.
because Abraham was old and Sarah was an old woman.
Walijua kweli Mungu amewaita,
And they knew God called them,
lakini amewafanya kuwa tasa.
but he has said them not to get children.
Wakalizika na hali walionayo.
And they were satisfied with that situation.
Lakini vile vile Mungu tu aliongea kwa habari ya uzao,
But once God talked about these offsprings, the flesh went ahead.
tayari mwili ukatangulia. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Sara akamwambia mumewe,
That's when Sarah told Abraham, their husband, that once she heard the message, she laughed.
kwanza aliposikia alicheka ndani, kicheko cha ndani, kwamba Mungu amesahau
That God has forgotten.
kwamba hata hali ya kawaida siwezi kupata mtoto, maana siku zangu zimekoma.
That in a normal way, I cannot begot a child because I'm in a menopause.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akamwambia inawezekana Mungu
And she said that it might be that God
anataka tupate mrithi katika mali zetu,
wants us to get somebody who is to be a heir.
ni kuombe, chukua mjakazi wangu ili upate mtoto kwake, awe mrithi katika nyumba yetu.
Let me urge you, take my concubine so that you can begot a child from her, so that he can be a heir in our house.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati Mungu anaongea rohoni, Sara na Ibrahimu watafsiri katika mwili.
As God was speaking in the spirit, Sarah and Abraham thought in the flesh, and the flesh took the place first.
Mwili ukachukua nafasi kwanza, na Ibrahimu akajua huo ndio mpango wa Mungu.
And Abraham knew that this is God's plan.
Akamchukua kijakazi alikuwa anaitwa Ajiri,
And he took Hagar, the concubine, and begot a child with her.
akazaa naye. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakamshukuru Mungu kwa ajili ya Ishmaeli, wamepata mrithi katika nyumba yao.
And they thanked God because of Ishmael, that they have begotten a heir in their house.
Lakini bado sauti ya Mungu ikaendelea kuzungumza.
But still the voice of God continued speaking.
Akamwambia Ibrahimu, sijasema kwa habari ya mjakazi, nimezungumza kwa habari ya mkeo Sara, kwamba huyo ndio atazaa mtoto, yeye atasimama katika ulimwengu huu, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari.
And he told Abraham, I have not talked about the concubine. I have talked about your wife Sarah, that will begot a child, and he will stand in this world, and your offsprings will be like sand in the ocean.
Alizungumza habari ya rohoni, lakini Ibrahimu alipokea kwanza katika mwili.
He spoke in the spirit, but Abraham received the message in the flesh.
Na ndio maana nakwambia siku zote,
And that's why I tell you every day,
kila jambo linapokuja kitu cha kwanza kupokea ni mwili.
every message that comes, the first thing to Receive it is our flesh.
Hata injili ilipokuja tulipokea kwanza katika mwili.
Even when the gospel came, we received it in the flesh.
Nakumbuka wakati huo wazee wetu walisafiri kwenda kusikiliza injili.
I can recall that those days our elders traveled to go and listen to the gospel.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, mara ya kwanza waliposikia
But I want to tell you, my brother, at the first when they heard the message, they carried it in the flesh.
walibeba katika mwili, na ndio maana walikuja walivaa kaptura kanisani, maana mhubiri amevaa kaptura.
That's why they came and they wore shorts in the church because the preacher was putting on the shorts.
Walikuja wakavaa viatu bila soksi,
They came, they wore shoes without socks
maana mhubiri alivaa kiatu bila soksi.
because the preacher was putting on that way.
Hiyo ilikuwa katika mwili.
That was in the flesh.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini bado sauti ya Mungu ikaendelea kuzungumza kwa upole katika maisha yetu.
But still the voice of God, it continued speaking politely through our lives.
Leo hatuangalii mtu vile anavyovaa,
Today we don't look on how people are dressing.
leo hatuangalii vile mtu anavyozungumza, lakini tunaishi katika roho.
Today we don't look on how people are speaking. But we feel it in the spirit.
Ninakwambia ukizungumza, hata moto ukitoka mdomoni, tunaangalia katika roho.
And I tell you, as you speak, even if you give fire from your mouth, we look through the spirit.
Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya msalaba.
Oh, I thank God because of the cross.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, ninampenda Yesu.
My brothers, I love Jesus.
Baada ya kupumzika sana pale Mbeya nikimsihi Bwana,
After settling for a while, in Mbeya, urging God,
na wakati mwingine napitia wakati mgumu,
at times passing through many hardships, and thinking, why God?
nawaza Mungu kwa nini? Lakini nasikia ndani kwamba kama nitaishi, kama nitakufa, ni kwa ajili ya Kristo.
But I feel inside that even if I live, even if I die, it's because of Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sina biashara nyingine sasa.
I have no any business.
Natamani Mungu ashughulike na maisha yangu.
I want God to speak with my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Natamani Mungu ashughulike na maisha yangu,
I just want God to deal with my life so that I can work according to his purpose.
niyafanye makusudi yake. Kama ambia mtu mmoja, ambia ndugu, saa imefika.
And I told one brother and said, brother, the time has come.
Ni kweli sijazeeka, ni kijana mkubwa,
It's true I'm not old. I am an old youth.
lakini sasa nilipofikia,
But to where I am,
wakati tuko Dar es Salaam kule pwani kwa ajili ya mkutano ule mwezi wa 8,
when we were in the elders conference in August in Dar es Salaam, as I was going back home,
narudi nyumbani, njiani nikasikia kichwa kinauma sana,
on the way I felt a very terrible headache.
kiliuma sana.
A very terrible headache.
Nikafika pale Mbeya asubuhi, nikasema hapana,
And when I reached in Mbeya that morning, I said, no, let me go and check my condition.
ngoja nikaangalia afya. Fika pale asema pressure iko juu sana.
And when I went there, they said the blood pressure is very high.
Nikamwambia pressure
And I asked, pressure, blood pressure.
uliwahi kugua pressure? Akaambia hata sijui,
And they asked, have you ever experienced such a thing? And I said, I don't know anything about that.
iko juu sana.
It's very high.
Una mawazo gani?
What thoughts do you have?
Sasa nikamwambia kwa mawazo yanakosa.
And I asked, do you think anyone can live without thoughts?
Mtu mzima utakosa mawazo kweli?
An elder person cannot lack thoughts.
Nikamwambia mawazo yako punguza.
And I said, thoughts are there. And he said, you should reduce them.
Sasa nikamwambia haya, nipe mbinu ya kupunguza.
And I asked, how will I do that?
Maana sikuwaza ni wazi,
Because I never gave my mind that attitude of thinking.
ila unajikuta unawaza.
But I find myself thinking, how will I reduce them?
Sasa utayapunguzaje? Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nikawaambia hivi, kuna wakati unafika,
And I told them, there is a time that comes
yaani mwili wenyewe
that the body refuses.
unakataa. Bwana asifiwe sana. Mwili wenyewe unakataa.
The body refuses.
Sasa fikiria, una pressure,
You just think that you have a high blood pressure,
hujakaa vizuri, una sukari,
and sitting for a while, you find yourself having diabetes.
hujatembea vizuri, sio una nini.
And after walking for a while, you have something else.
Na wataalamu wanasema hivi,
And those experienced people say, there comes an age,
kuna umri unafika, kuna mambo lazima utapitia.
there are things that you'll have to pass through.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nilipofikia sasa, ni kweli sijazeeka, lakini kule nakoelekea nitakuwa sina furaha na vitu vyovyote.
And where I am now, it's true that I'm not old, but where I'm heading to.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12, nafikiri Mhubiri,
And in the Bible, there is something that the Bible says.
kwamba mtumikie, mkumbuke muumba wako
That remember your Creator
siku za ujana wako,
during the young days of yours,
kabla hajaja siku mbaya
before Before there comes those hard days
ambazo ukasema sina furaha nazo.
that will claim that you are not happy with them.
Kwa hiyo natamani Mungu anisaidie katika hali nilionayo nimtumikie yeye kabla sijapata hali mbaya
And I urge God to help me through this condition that I am. I may save him before I get that hard times
nikasema kwamba sina furaha nazo.
and say that I'm not pleased with them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu atusaidie sasa.
Hence, my brothers, may God help us.
Hebu kila mtu ajiangalie katika utu wake wa ndani.
Let everyone see himself or herself through the inner body.
Maana leo kumekuwa na shida nyingi sana juu ya kanisa.
Because today there are a lot of problems in the church.
Leo kumekuwa na imani nyingi sana makanisani.
Today there are many beliefs in the church.
Na hasa hawa wanajiita wameokoka.
Especially to the people who claim that they are saved.
Ni hatari sana.
It's very dangerous.
Kuna dini moja nimeikuta mahali pale
There is a certain religion that I've got in there, and it was amazing.
imenishangaza sana. Acha hiyo kusema unatafakari, sijui unakaa unasema unatafakari, acha hiyo.
Not saying that I'm meditating, you sit and meditate.
Kuna nyingine mpya nimeikuta pale.
There is a new religion that I found there.
Nilipoulizia habari zake,
When I asked about it,
wenyewe wanazungumza kinyume hata mahubiri.
they speak opposite wise, even in the preaching.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii Biblia akinunua dukani,
Once he buy the Bible in the shop,
yani ikiwa mpya anang'oa hii cover ya juu.
still new, he removes this outer cover and puts it aside
Anaweka pembeni ili shetani asije akajua hii Biblia.
so that Satan cannot know that this is the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nikitaka kusafiri anaambia watu Bwana asifiwe sana,
And as I want to travel, and I tell people that praise the Lord, tomorrow I won't be traveling.
kesho sisafiri, kesho sisafiri.
Tomorrow I won't be traveling.
Sasa eti hapo anamdanganya shetani kwamba asije akaweka mitego safarini.
So he's lying to the devil that he may not set his setbacks in the way.
Bwana atusaidie sana.
Lord, help us.
Na nikwambie hiyo dini ina watu wazito, wasomi, wana vitambi, wana hela.
And let me tell you that there are so many educated people, people with money.
Yaani wao wanakwenda msemo wa kwamba kinyume nyume,
And they are going in the opposite way, backwards.
kwamba hawazungumzi kwamba nataka kufanya hivi, sitaki kufanya hivi leo, sitaki kula.
They don't say that I want to do this. They say I don't want to do it.
Bwana tusaidie sana. Na nikwambie ina watu wengi sana
And let me tell you, it has so many people.
kwamba shetani ni mjanja, lazima tumfiche mambo yetu.
That Satan is very cunning. We have to hide our things.
Wamedanganyika.
They are cheated.
Bwana asifiwe sana. Maana shetani ni roho.
Praise the Lord. Because Satan is a spirit.
Kabla hujawaza amejua,
Before you have thought about it, he knows.
kabla hujatenda amefahamu.
Before you act, he has known.
Huwezi kumdanganya shetani kwa kutoa cover ya Biblia
You won't lie to Satan by removing this outer cover.
alafu mwambie kwamba hii ni kamusi.
That this is a dictionary.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo ni mambo yanaendelea leo makanisani.
Those are things that are taking place in the church.
Sasa wewe na mimi ambaye Mungu ametusaidia
So you and me, that God has helped us, even to that minimal place,
hata kwa sehemu ndogo tu kufahamu ufunuo wa Injili ya msalaba
to know the revelation of the cross
ambayo inaleta uhalisia wa Mungu ndani yetu,
that brings that reality of God,
tafadhali usikae, usikae.
please don't sit.
Hebu tamani Mungu atusaidie tulitambue kusudi lake katika maisha yetu.
Desire God to help you to know his purpose.
Nikwambie, hatuwezi kwa akili zetu,
I tell you, we can't do with our own minds.
hatuwezi kwa nguvu zetu.
We can't do with our own strength.
Tunahitaji neema ya Mungu ifunue Kristo katikati yetu.
We need God's grace to reveal Christ in our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na nikwambie hivi, kuna mambo mengi sana hata ukiwa kanisani hapa.
And let me tell you, there are so many things even when you are in the church.
Usishangae ukafika mahali
Don't wonder when you reach a place
ukashawishika kufanya jambo
that you are urged to do something
ambalo haliendi sawasawa na kusudi la Mungu.
that is not going according to the purpose of God.
Kusema tu niko kanisani kwa njia ya msalaba,
Saying that I'm in the church, in the gospel of the cross,
hiyo tu haisaidii wewe kuwa salama.
that is not sufficient for you to be saved.
Lazima tuhitaji neema ya Mungu ili iendelee kufunuliwa katika maisha yetu,
We have to need more grace from God so that He can continue revealing in our lives.
tupate kuliona kusudi la Mungu katika maisha yetu.
We may see the purpose of God in our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo nimeitaka katika maisha yangu.
That's what I want in my life.
Najua kuna mahali tapita pagumu sana.
We know that there are places that we pass that are very hard.
Kuna vitu vingi vitaanguka.
So many things will fall.
Nitapoteza fahari yangu,
I'll lose that pride of mine.
lakini neno ninalotaka kwa Mungu wangu
But the thing that I want from my God, I may see his purpose or his plan in my life.
ni uone mpango wake katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Maana jua dunia ni kweli ipo, mambo yako mengi, naweza nikapata vitu vingi sana, lakini nafsi yangu ikiangamia, oh, ni hatari sana.
Because I know the world is there. So many things we do. I may get so many things. But if I fail, it's very dangerous.
Natamani Mungu anisaidie nikae kwenye mpango wake.
I desire God to help me to sit in his.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatia moyo, hizi ni habari njema kwamba Kristo anakuja upesi kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake.
Praise the Lord. Hence, my brothers, I would like to encourage you. This is a good news that Christ is coming very soon to pay wages to each and everybody according to his acts.
Wewe pale ulipokaa, jua Kristo anakuja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Where you are sitting, just realize that Christ is coming to pay wages according to how you have worked.
Hebu amka pale ulipo sasa,
Look into where you are now and just walk in the plans, in God's plan.
tembea kwenye njia ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Praise the Lord.
Nasikia furaha sana.
I feel very happy.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, nimeamua, sikushawishiwa.
I want to tell my brothers, I've decided. I was not urged.
Sikushawishiwa.
I was not urged.
Nimeamua nitamtumikia Bwana maisha yangu yaliyobaki.
I have decided to serve the Lord in my life that is remaining.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kutoka ndani ya moyo wangu
From the inner part of my heart, I've decided I will serve the Lord.
nimeamua nitamtumikia Bwana. Kuna wakati tumeenda Dar es Salaam, nilipita pale nyumbani,
When I went to Dar es Salaam, I passed home.
tulikuwa na bahati nzuri na kina mama mchungaji, kina Thomas, kama Kongela, watu wengi.
We were with Mama Pastor, Mzee Thomas, so many people.
Tukaenda kama watu 7 kijijini pale. Bahati mbaya tukuta wanalinda mashamba ya mbaazi.
And when we went there, but on the bad side, it's that they were watching after their farms.
Tukaweka gari pale nyumbani, tukaenda shambani.
We left the car and went to the farms.
Kuta pale tukazungumza, tukaongea kidogo, tukaondoka.
We went there and spoke and later on left.
Wakati nimerudi tena kwa mara ya pili Mbeya,
When I went back for the second time in the Mbeya,
ndugu wangu ananiambia, kwa nini Mbeya mbona umekwenda umerudi, unaenda tena umerudi tena?
and my young one asked, why Mbeya? You went and come back again.
Anasema, nikamwambia nataka kuhamia Mbeya.
And I told him that I want to go to live in Mbeya.
Akaniambia kwa nini?
And he asked me why.
Kumtumikia Mungu.
To serve the Lord.
Akaniambia unaifahamu Mbeya vizuri?
And he asked, do you really know Mbeya?
Naifahamu kwa sehemu.
I said, I know it partially.
Sio mahali pazuri sana.
It's not such a good place.
Nikamwambia kwa nini? Mbona ni jiji?
And I asked why? Because it's a city.
Sipendi uhamie Mbeya.
I don't like you to live in Mbeya.
Hiyo kijana alikuja hapa hata kama mara mbili hapa nafikiri.
I think he has come here like twice.
Nikamweleza sikuja Mbeya kwa ajili ya biashara,
And I told him, I've not come to Mbeya because of business.
nimekuja kwa ajili ya Mungu.
I've come here because of God.
Alihuzunika sana.
And he was not happy.
Sijamwambia mama yangu, lakini nafikiri labda yeye alimwambia.
And I've not told my mother, but I think he might have told her.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika hali ya nje
Outwardly, it's not easy.
sio rahisi, lakini nasikia ndani
But inside, I feel it.
nitakaa hapo.
I'll stay there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtumishi mmoja akanipigia simu,
There is one servant who called.
nimesikia bwana huko mahali fulani.
I've heard that you are in a certain place.
Akaniambia pole sana,
And he said, very sorry,
maana fulani amehama,
because someone has shifted.
utaishije?
How will you live?
Nikamwambia sikwenda kwa ajili ya mtu,
And I said, I've not gone there because of one person.
nimekuja kwa ajili ya kanisa.
I've gone there because of the church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, nataka niwatie moyo
My brothers, I want to encourage you this particular morning.
asubuhi ya leo, weka kila kitu chini, inua macho yako mwangalie Kristo.
Set aside everything. Raise your eyes and talk to Christ.
Na sikwambii usifanye kazi.
And I'm not telling you that you may not work.
Kama utafanya kazi
If you'll be working,
kwa bidii sana,
work very hard.
lakini ndani yako sikia sauti kwamba Yesu anakuja upesi.
But inside you, hear that voice that Jesus is coming very soon.
Haleluya! Hiyo ndio sauti ambayo Mungu amezidi kusema maisha yangu.
That's the voice that God has continued speaking in my life.
Yako mambo mengi naweza kufanya,
There are so many things that I can do.
anaambia narudi upesi.
But he always tells me that I'm coming very soon.
Sijui mwezi gani, sijui ni mwezi gani, sijui mwaka gani, ila anasema anakuja upesi.
I don't know the month. I don't know the year. But he says that he's coming very soon.
Nikiangalia maisha yangu naona vile nilivyopungua,
Once I look into my life, I can
Naona vile nimepungua ndani.
I can see how much I've reduced inside.
Naambia Bwana nisaidie nilione kusudi lako.
And I say, Lord, help me so that I may see your purpose.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, tujifunge mkanda.
My brothers, let's tie ourselves with the belts.
Kuna mambo mengi sana katika ulimwengu tulionao.
There are many things in the world that we are living today.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Hakuna mtu yeyote duniani sasa
There is no one person in this world now
anaweza kurekebisha dunia
that will modify the world,
ikakaa katika misingi ya ile tunayofikiria.
and it may stay in the foundation that we really think of.
Kwa sababu Biblia inaniambia hivi,
Because the Bible says
kitabu cha Isaya,
in the book of Isaiah,
ninakwenda kumalizia hapo.
I'll wind up there.
Isaya sura ile ya 24
Isaiah 24,
kuanzia ule mstari wa 16.
starting with verse 16.
Isaya sura ya 14 24
Isaiah 24,
kuanzia mstari wa 16.
from verse 16.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, sorry.
24, verse 16.
Yes. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye toka na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia imetikisika. Dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
From verse 16 to verse 20, and the Bible says, from the outermost part of the earth have we heard songs, even glory to the righteous. But I said, my leanness, my leanness, woe unto me, treacherous dealers have dealt treacherously.
Hallelujah.
You, the treacherous dealers, have dealt very treacherously. Fear and the pit and the snare are upon thee, O inhabitant of the earth. And it shall come to pass that he who fled from the noise of the fear shall fall into the pit, and who that comes up out of the midst of the pit shall be taken in the snare. For the windows from the high are open, and the foundations of the earth do shake. The earth is utterly broken down. The earth is clean dissolved. The earth is moved exceedingly. The earth shall weary to and from like a drunkard, and shall be removed like a cottage, and the transgression thereof shall be heavy upon it, and it shall fall and not rise again.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba nikasikia sauti
And the Bible says that I heard the noise for the righteous,
mwenye haki, nikasema kukonda kwangu, kukonda kwangu.
and I say the unreaching of me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Rafiki yangu, nataka nikwambie ndugu yangu,
My friend, I want to tell you, the world is shaken.
dunia imetikisika sana, misingi yake imeharibika, na sio kule nje tu.
The foundations are broken. And it's not only outside.
Leo hata makanisani kuna mambo ya ajabu,
Today, even in the church, there are many terrifying things.
na hasa wale wanaosema wameokoka.
And even to those who claim that I'll serve.
Leo mimi kuacha mke wangu
Me leaving My wife today
na kuoa mke mwingine kanisani humo humo, hiyo sio shida.
and marrying another wife in the same church, it's not a problem.
Bwana atusaidie sana.
May our Lord help us much.
Na huku nikisali nikisema hivi kwamba huyu hakuwa chaguo la Mungu.
And while worshiping and saying that this was not the choice of God, God has set his choice in my life.
Mungu amenipatia chaguo lake kwa ajili ya maisha yangu. Na wanasema kwamba hata hivyo Mungu haangalii hayo.
And they say that God does not look to this.
Mungu anataka tumzalie matunda.
God wants us to begot fruits.
Na matunda ya Mungu kwetu sisi kwake
And the fruits of God to us, it's us to preach the gospel that will do people to come to church.
ni kuhubiri Injili inayofanya watu waje kanisani, na watu wanasema amina,
And people say amen.
wanashangilia, wanasema hiyo ndio Injili.
And they are cheering. And they are saying this is the gospel.
Hapo ni kanisani.
That is in the church.
Mtu aliyemjua Mungu anaweza kufanya vituko kama hivi.
The person who knew God. And he can do things that are like this.
Itakuwaje mtu ambaye yuko kule nje?
What about somebody who is outside?
Atakuwaje mtu aliye nje?
What will happen to the person outside?
Ndio maana Mungu anasema ukikimbia kutoka katika shimoni utakutana na mtego.
That's why God says, if you run from the pit, you will find a set.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, tumuhitaji Mungu katika nyakati, tumuhitaji Mungu.
Brothers, let's need God. At these particular days, let's need God.
Hakuna kitu kingine salama kwenye maisha ya mwanadamu leo bali ni injili ya ufunuo wa msalaba.
There is nothing safe in human lives today but the gospel of the revelation of the cross.
Tukijua kwamba Yesu Kristo alikwenda msalabani kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako, hapo tutakuwa salama.
While knowing that Jesus Christ was crucified on the cross because of my life and your life, that's where we'll be safe.
Hakuna salama katika fedha, hakuna salama katika madaraka, hakuna salama katika kitu chochote kiwacho.
There is no safety in money. There is no safety in authority. There is nothing in anything.
Usalama baki kwa Yesu Kristo.
The safety is in Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, nimefurahi sana.
My brother and I'm very happy.
Mungu awatie nguvu.
May our Lord encourage you.
Lakini nikuachie neno hili.
Let me leave you with this particular word.
Siku zote ukisikia habari yoyote,
Wherever you hear any news,
kitu cha kwanza kupokea
whatever receives the message is the flesh.
ni mwili. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hasa kwa mambo ya rohoni.
Especially with spiritual things.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani kitu cha kwanza kupokea ni mwili.
Something that receives the message first is the flesh.
Biblia inasema kwamba mwili ni adui
And the Bible says our enemy is the flesh to the Lord.
wa Mungu. Miili yetu ndiyo inatuwekea uadui na Mungu wetu.
That our flesh sets enmity with God.
Roho zetu ni dhaifu,
Our spirits are ready, but the flesh is very weak.
lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu awabariki.
May our God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Asante sana. Basi naomba nirudi. Nimefika hapa.